na mitaa kwa maeneo ya mjini na mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo, kwa sababu yeye ni msemaji wa Bunge la Wananchi kwenye masuala ya serikali za mitaa, ndio maana tuko naye hapa. Sasa ndugu zangu, jambo la pili ambalo ningependa kulisema kama sehemu ya utangulizi tu, nitoe shukrani zangu kwenu kwa kujitokeza kwa wingi huu. Mara ya mwisho kwa kumbukumbu zangu, nilifanya mkutano na waandishi wa habari wa mkoani Singida wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, takriban miaka 9 iliyopita. Kwa hatujakutana na waandishi wa habari wa Singida kwa muda mrefu sana, miaka 9. Miaka 9 hii mambo mengi sana yametokea kwa nchi yetu na kwa baadhi yetu binafsi. Nimefurahi kuwaona, nimefurahi kumuona Mwalimu Mkumbo, nimefurahi kumuona kaka yangu Elisante, kaka yangu Jumbe, shemeji yangu Nkungu na wengine ambao nisipowataja majina msinielewe vibaya, na uzee, na kaka yangu Elisante vile vile. Wengine ambao sijawataja majina msinielewe vibaya, ni wengine ni wageni kwangu, na wengine nimeonana nao. Kaka yangu hapo Bwana Mawani, mbona umejikausha bwana? Mzee Elimu, mwandishi wa habari wa siku nyingi kabisa wa mkoa wetu. Kwa niwashukuruni sana kwa kuja na niwaombeeni kila la heri katika shughuli zenu. Tunakutana katika kipindi kigumu sana katika siasa za nchi yetu. Miaka 10 iliyopita kipindi kama hiki, mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, wa uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa, miaka 5 iliyopita, sio 10. Miaka 5 iliyopita mchakato wa uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa ulivurugwa kabisa. Kwenye uchaguzi uliokuwa uwe uchaguzi wa mwaka huo 2019, asilimia zaidi ya 95 ya wagombea wa vyama vya upinzani walienguliwa kila mahali nchi nzima. Asilimia 95 katika kila wagombea 100 tulioweka mwaka 2019, wagombea 95 walienguliwa kwa visingizio mbalimbali. Na naomba kusisitiza hilo, kwa visingizio mbalimbali. Tulipiga kelele sana kwa miaka 5 tangu wakati huo. Nchi yote hii, Tanzania nzima, imeongozwa na wenyeviti wa vijiji, vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji, wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa mitaa ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote, hawakupigiwa kura hata kidogo, hawana baraka ya mtu yeyote. Na hiyo imekuwa hivyo kwa sababu ya uchafuzi wa uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka 2000 Kufuatia uchafuzi huo, tulipiga kelele sana kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko katika katiba ya nchi yetu kuhusiana na masuala ya uchaguzi, muundo mzima na mfumo mzima wa uchaguzi, ili tuwe na mfumo wa uchaguzi ambao ni huru, utakaotenda haki katika hii nchi inayojiita ya vyama vingi. Tulipiga hiyo kelele sana. Mahali fulani, kipindi fulani, rais wetu akasema hadharani kwamba atahakikisha tunafanya mabadiliko ya kikatiba, ya kisheria na ya kiutendaji kuhakikisha kwamba uchafuzi wa mwaka 2019 na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 haujirudii tena. Rais alizungumza hivyo ndani ya nchi hii, alizungumza nje ya nchi yetu. Tukaanzisha kitu kinaitwa maridhiano. Maridhiano. Tukazungumza kwa takriban miaka miwili, angalau mwaka moja, sio miaka miwili, mwaka mzima. Tukapeleka mapendekezo ya mabadiliko yote yanayohitajika kufanyika katika katiba, katika sheria za uchaguzi, katika tume ya uchaguzi inayosimamia chaguzi na katika sheria zetu za uchaguzi, ili kuhakikisha tunakuwa na mfumo huru wa uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao na kabla ya uchaguzi wa vijiji na mitaa huu unaoendelea. Tulipeleka mapendekezo mengi sana na yote yalikataliwa. Yote yalikataliwa. Rais ameimba kitu anakiita 4R. 4R. Mojawapo ya hizo R ni reform, mabadiliko. Yale mabadiliko ambayo Watanzania wamekuwa wanayadai kwa zaidi ya miaka 30, hajafanya hata moja. Hajafanya hata moja. Mabadiliko ya kidemokrasia ili tuwe na nchi inayoweza kufanya chaguzi zinazoeleweka. Hajafanya. Kwenye chaguzi za vijiji na mitaa, kwa sababu ndizo ambazo zimetukutanisha leo hii, kwenye chaguzi za serikali za mitaa kuna jambo lilifanyika. Tusiseme hakufanya kitu. Kuna jambo lilifanyika. Mwezi wa pili mwaka huu, bunge limetunga sheria tatu zinazohusu masuala ya uchaguzi. Mojawapo ya hizo sheria tatu zinazohusu masuala ya uchaguzi ni sheria iliyoibatiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuipa jina jipya la ubatizo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hiyo sheria kwenye masuala haya ya uchaguzi wa vijiji na mitaa imeleta kitu kipya na ni muhimu tukakielewa. Hiyo sheria imesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na wajibu wa kusimamia na kuendesha chaguzi za mitaa, hizi chaguzi zinazoendelea. Tuna sheria inayosema hivyo. Kwa sababu kelele za 2019 na yaliyotokea zilikuwa kubwa, ili kunyamazisha hizo kelele wakaweka hicho kifungu kwamba sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na mamlaka ya kusimamia hizo chaguzi. Zisisimamiwe tena na TAMISEMI, zisimamiwe tena na watendaji hawa na wakurugenzi hawa ambao wakipewa maelekezo mkaengue wagombea wa upinzani, wanaenda kuengua wagombea wa upinzani. Walipotunga hii sheria, walipoongeza hicho kifungu, hawakuwa na lengo la kufanya mabadiliko yoyote. Na nataka niiweke hii sawa sawa. Hawakuwa na lengo la kufanya mabadiliko yoyote. Kwa nini? Kwenye sheria hiyo hiyo inayosema kwamba tume itasimamia na kuendesha chaguzi za mitaa na vijiji, wakaongeza maneno yanayosema kwa kutumia tume itafanya hivyo kwa kutumia sheria itakayotungwa na bunge. Hiyo sheria itakayotungwa na bunge kuiwezesha tume kuendesha chaguzi za vijiji na mitaa haijatungwa mpaka hapa tulipo. Na kwa kumwangalia Samia na CCM yake tu, hawana mpango huo. Hawakuwa na mpango huo, hawana mpango huo. Sasa kwa sababu sheria inasema tume itaendesha chaguzi hizo kwa kutumia sheria itakayotungwa na bunge, na sheria hiyo haijatungwa na bunge, matokeo yake ni kwamba TAMISEMI ambao wamenyang'anywa hayo mamlaka wameendesha chaguzi hizi, wanaendesha chaguzi hizi. Kwa una sheria inayosema chaguzi zinatakiwa ziendeshwe na tume kwa sheria itakayotungwa na bunge, hiyo sheria haijatungwa. TAMISEMI ambayo imenyang'anywa hayo mamlaka inaendelea na kusimamia chaguzi. Hao waliosema watafanya mabadiliko hawajafanya mabadiliko. Hicho wanachokisema tume itasimamia hizi chaguzi ilikuwa ni kiini macho tu. Wangekuwa serious, wangetunga hiyo sheria ya kuiwezesha tume kusimamia hizi chaguzi. Hawajafanya hivyo kwa sababu Samia na CCM yake hawana nia hiyo. Kuna watu walikwenda mahakamani kama mnavyofahamu. Kuna watu walienda mahakamani kwenda kupinga TAMISEMI kuendesha chaguzi hizi, na walienda kusema mahakamani kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa kwa sheria hii ya mwezi Februari ya mwaka huu, Tume ya Uchaguzi na mamlaka ya kusimamia hizi chaguzi, sio TAMISEMI. TAMISEMI haiko huru. Mahakama zetu, mahakama kuu yetu ikawakatalia. Mahakama kuu ikawakatalia. Kwa hiyo tuko katika situation kisheria ambayo tunaendeshewa uchaguzi na TAMISEMI ambayo haina mamlaka hayo kisheria. Wanalazimisha tu. Maneno yote ni kulazimisha tu. Sasa kwa sababu ya utaratibu huu, ya mwenendo huu, kitu gani sasa kimetokea? Kitu gani kinaendelea hivi tunavyozungumza?
Kilichotokea mwaka 2019 cha wagombea wa upinzani kuenguliwa kila mahali nchi nzima, kila mahali nchi nzima, ndicho kinachoendelea sasa hivi. Jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ambalo ndio lina watu wengi zaidi nchi hii, wameengua wagombea zaidi ya 95% wa upinzani. Wameengua katika mitaa ya Dar es Salaam iko 600 na ngapi, wagombea wa Chadema wameenguliwa kila mahali, wamebaki 57. Wajumbe wa serikali, wajumbe wa serikali za mitaa wameenguliwa. Walikuwa wajumbe wanatakiwa wawe 6 katika kila mtaa, zidisha 600 na ushee mara 6, wajumbe karibu 4,000 wameenguliwa, wamebaki 111. Mbeya ni hivyo hivyo, Arusha ni hivyo hivyo, Tanga ni hivyo hivyo, kila mahali. Singida ni hivyo hivyo. Mimi na jimbo langu la Singida Mashariki, ambao mwaka 2014 tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho 2014 tulishinda vijiji 47 kati ya 50. 2019 tulifutia wagombea wetu wote, na sasa tulikuwa tumeweka wagombea 98% kati ya wagombea 1250 wanaotakiwa kwa jimbo zima lenye vijiji 50. Tulikuwa tumeweka wagombea 1200 karibu na 25. Wamepigwa. Nafikiri tulionao sasa hivi hawafiki 500. Zaidi ya nusu wameondolewa tangu juzi na jana, na leo bado wanaendelea kuenguliwa, pamoja na kwamba kanuni zinasema, kanuni zilizotungwa na Waziri Mchengerwa zinasema mapingamizi yataamuliwa ndani ya siku 2 tokea mapingamizi hayo kupokelewa. Mapingamizi yalitakiwa yapokelewe tarehe 9 na tarehe 10. Mapingamizi mengi yamewekwa tarehe 8 iliyokuwa kwa kanuni, kwa mujibu wa kanuni hizi, tarehe 8 ilikuwa ni siku ya kuteua wagombea tu. Ukishabandika majina ya wagombea kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10, siku inayofuata saa 2 mpaka saa 10, na siku ya pili yake saa 2 mpaka saa 10, ndio wakati wa kuweka mapingamizi. Wagombea wetu wengi wamewekewa mapingamizi kabla hata majina yao hayajabandikwa ukutani, kwa sababu majina yamebandikwa ukutani kuanzia saa 2 mpaka saa 10 ya tarehe 8. Hao walioweka mapingamizi tarehe 8 hiyo hiyo walijuaje? Walijuaje matatizo ya hao wagombea walioweka mapingamizi? Lakini yako mengi. Sababu za mapingamizi ni zile zile za kutunga. Tangu juzi usiku Nimekuwa napokea barua za wagombea kuenguliwa wa Singida Mashariki, na ndugu waandishi wa habari, kama mtapata muda muangalie hizo fomu za fomu pamoja na barua za kuwaengua. Kwanza zote zinafanana. Zote zinafanana. Sababu zote zinafanana. Hajaonyesha, kwa mfano inaandikwa hajaonyesha kazi anayofanya. Ukiangalia kwenye fomu yake, kwa sababu wana nakala za fomu zao wote, fomu inasema ni mkulima. Pingamizi aliloondolewa nalo linasema hajaonyesha kazi yake. Fomu inasema hajadhaminiwa na chama chake, na barua ya kumwengua hajadhaminiwa na chama chake. Ukiangalia fomu iliyopokelewa na kugongwa muhuri na msimamizi msaidizi wa uchaguzi imeonyesha amedhaminiwa na katibu wa tawi Chadema wa kijiji husika. Fomu inasema ameandika anagombea ujumbe wa H stroke kijiji, na hii kitu ina H stroke kijiji ni kitu kisichojulikana. Nyie mnafahamu, ukiandika H stroke wilaya ya Ikungi, H stroke manispaa ya Singida mjini, manispaa ya Singida, halmashauri ya manispaa ya Singida. Ufupisho wa majina katika nchi hii, katika sheria za nchi hii ni kitu kinachotambuliwa na kukubalika. Ndio maana tuna CCM. CCM sio ufupisho. Chadema sio ufupisho. Ukiandika DSM mnaelewa nini watu wenye akili wa nchi hii, wenye akili timamu? Ukiandika DSM, ukiandika SGD, nyie watu wa Singida unaelewaje? Ukiandika H stroke ya kijiji, kundi mchanganyiko, unaelewaje? Halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni
Watu wameenguliwa kwa visingizio vya aina hiyo na vingine vingi, na vingine vingi. Sasa ndugu zangu, swali muhimu la kujiuliza ni je, hizo sababu zote hizo zinampotezea mtu sifa ya kuwa mgombea? Kanuni za uchaguzi zimesema ili ugombee lazima uwe na sifa fulani. Ukipoteza sifa hizo unapoteza, huwezi ukagombea. Mnanielewa? Moja, sifa za mgombea kwenye kanuni ni raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, ni mkazi wa eneo la mtaa au kijiji au kitongoji, ni mwanachama wa chama cha siasa aliyedhaminiwa na chama hicho, na ana akili timamu. Usipokuwa na hizo, huwezi ukagombea. Hizo ukizipoteza, huwezi ukagombea. Kanuni zimesema unapotezaje hizo sifa. Mtu hatakuwa na sifa za kugombea nafasi ya uwenyekiti au ujumbe au kitongoji endapo moja, Amepoteza au hana sifa za mgombea zilizoainishwa kwenye kanuni ya 15 hizo nilizowatajia. B, amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani au hukumu ya kifo. C, ana mkataba wa maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali ya mtaa. D, amepoteza sifa ya kupiga kura chini ya kanuni hizi. E, ataajiriwa au kuteuliwa katika wadhifa wowote katika utumishi wa umma. Yaani wewe kama utaajiriwa mwaka ujao, hujui kama hata utafika mwaka ujao, huwezi ukagombea uongozi mwaka huu. Ndio akili ya TAMISEMI. Kama utagombea udiwani mwaka ujao, hatujui kama utafika, huwezi ukagombea uwenyekiti wa kijiji mwaka huu. Lakini haidhuru. Hizi nilizozisema ndio sababu pekee zilizowekwa na kanuni zinazompotezea mtu sifa ya kuwa mgombea. Sio muhuri, sio umekosea kuandika jina, sio umeandika kwa kifupi, sio hivi visababu vyote ambavyo vimetumika kuengua maelfu ya wagombea wa upinzani. Na ni wa upinzani tu. Hakuna mgombea wa CCM aliyeenguliwa hata huyu mpaka sasa. Kwa tumeenguliwa 2024 kama tulivyoenguliwa 2019. Aliyoyafanya Magufuli 2019 anayafanya Samia Suluhu Hassan miaka 5 baadaye. Mambo yao ni yale yale. Yao ni yale yale. Na watu wanaofanya kazi hiyo ni wale wale. Wakurugenzi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, watumishi wa halmashauri ambao wanaitwa kwenye vikao vya halmashauri. Hizi fomu zote zote za wapinzani zilipelekwa kwenye halmashauri, kila halmashauri. Kwa walioamua, wala sio hawa wanaoitwa wasimamizi wasaidizi. Uamuzi wa kuengua unafanywa, zinakusanywa kwenye halmashauri nzima. Kwa sheria gani mimi sielewi. Lakini mapingamizi yanatengenezwa kwenye halmashauri na watendaji. Alafu wanasema engua huyu, engua, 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 engua. Sasa kanuni hizi zimeweka utaratibu wa rufaa. Na nafikiri mmewasikia watu wa TAMISEMI wakisema watu wana haki ya kukata rufaa, wakate rufaa. Sasa naomba tutafakari maana hayo maneno. Watu ambao wameenguliwa ni zaidi, pengine ni zaidi ya 100,000. Idadi bado inakuja. Hao 100,000 wanaweza wakakata rufaa? Inawezekana. Wakate rufaa wote hao walioenguliwa, na rufaa zao zisikilizwe. Wakate rufaa ndani ya siku 4 na zisikilizwe na kuamuliwa ndani ya siku hizo 4. Inawezekana. Kwa mwenye akili timamu tu hilo jambo linawezekana. Mimi nimetangu juzi sijalala, natengeneza rufaa za kajimbo kamoja tu ka Singida Mashariki na sijamaliza, na mimi ni mtaalamu. Sasa hawa wanakijiji wa nchi nzima hii, hawa Tanzania hawa na vielimu vyao, mnategemea wakate rufaa zaidi ya 100,000 zikasikilizwa na makatibu tawala. Yote hii ifanyike ndani ya siku 4. Inawezekana? Tuulizane tu maswali ya kiungwana. Inawezekana au tunachuuzana tu? Haiwezekani. Tunajaribu, mimi nasema sijalala tangu juzi. Tunajaribu, tutajaribu kukata itakavyo, lakini sidhani kama itafika 5% ya watu walioenguliwa. Sidhani kama rufaa zitafika 5% ya walioenguliwa. Kwa ugumu tu wa zoezi hilo. Kukata rufaa inabidi uangalie kanuni hizo wamekosea wapi, na uangalie na fomu yako uliyojaza, na uangalie na pingamizi lilikuwa linasemaje, umeenguliwa kwa sababu gani, utengeneze hoja. Nchi nzima kwa siku 4 na yaamuliwe ndani ya siku hizo hizo, haiwezekani. Kwa hiyo ya 2019 ya Magufuli yanajirudia. Huo ndio ukweli uliopo mpaka sasa. Ndio ukweli mchungu ulioko mpaka sasa. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Ukiniuliza mimi nikwambie ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu. Nisizungumze mambo ya kisiasa siasa tu. Ukiniuliza mimi kama uchaguzi huu kuna namna yoyote ile ya kuokoa, takwambia haipo. Labda tuanze upya. Labda tuanze upya. Tuanze mchakato wa uchaguzi upya. Na mimi si kichaa wa kuamini kwamba huyu mama na CCM yake na watu wake anaweza kukubali tuanze upya. Kwa hatuwezi kuanza upya kwa sababu hawa sio watu wa aina ya kujirekebisha. Kwa uchaguzi wa mwaka huu umekwisha. Mkitaka niwaambie ukweli, umekwisha. Hao watakaofanikiwa kubaki hayo masalia ya wagombea wa upinzani watakwenda, taenda kwenye uchaguzi. Lakini uchaguzi huu umekwisha. Umevurugwa, umechafuliwa. Huo ndio ukweli wa Mungu. Tuache maneno maneno ya bure. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunahitaji kujipanga upya. Tunahitaji kujipanga upya. Kujipanga upya namna gani? Katikati hapa tumedanganywa tukadanganyika. Tumedanganywa tukadanganyika. Tumeletewa lugha laini ya maridhiano. Tumeletewa lugha laini ya uongo ya maridhiano. Lugha laini lakini ni ya uongo. Tukazungumzishwa kwa mwaka mzima, tunapigwa maneno.
Na tukakubali kupigwa maneno, tukaacha hoja za msingi. Hoja za msingi, katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi. Tukaacha kuzungumza kwa nguvu habari ya katiba mpya, ya mfumo wa kidemokrasia kwa nchi yetu, ya mfumo huru wa uchaguzi. Tukaingiziwa vijineno vinavyosema hivi, msio wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, serikali ya umoja wa kitaifa. Baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu labda, wengine makamu wa rais, wengine wabunge, mtapewa viti vya bunge na CCM vya bure. Msio wakali. Tukaingia line, tukaacha kuwa wakali, tukaacha kudai mabadiliko ya kidemokrasia ya nchi yetu, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi. Sasa Samia ametutangazia na ameitangazia dunia. Kama bado kuna mtu anafikiria habari ya nusu mkate, habari ya kupewa ubunge wa bure, ya kupewa uwaziri, sijui kitu gani, kama bado kuna mtu anafikiria Samia atafanya mabadiliko yoyote ya maana bila shinikizo ndani ya nchi, nje ya nchi, mtu huyo anaota ndoto za mchana. Anaota ndoto za mchana kwa ushahidi huu, kwa ushahidi wa hiki kinachoendelea hapa. Kwa hiyo napozungumza kujipanga, nazungumza kujipanga kurudi kwenye hoja za msingi. Hoja za msingi, katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Tusichekeane, tusiwachekee hawa ambao wamethibitisha miaka yote kwamba hawako tayari kuachia hata kitongoji kimoja, hawako tayari hata kushindana. Ukiengua wapinzani, manake unasema sitaki ushindani, sitaki twende kwa wananchi, tunamalizia mambo mezani. Hawa watu wa aina hiyo, chama cha aina hiyo, rais wa aina hiyo, serikali ya aina hiyo haiwezi kabadilika bila pressure. Wanapozungumza kujipanga upya, na maana turudi kwenye hoja za msingi, tuache kuota ndoto za mchana kwamba kuna serikali ya umoja wa kitaifa hapa. Serikali ya umoja wa kitaifa inategemea mabadiliko ya katiba. Samia amesema hataki kugusa katiba, hataki kugusa hata sheria za uchaguzi hizi za nani. Ndio atawapa nyie umakamu wa rais au waziri mkuu au vitu vingine mnavyoambiwa ambiwa. Turudi kwenye hoja za msingi, tukabiliane na Samia kama tulivyokabiliana na Magufuli. Njia itakuwa ngumu sana, njia mbeleni itakuwa ngumu sana, lakini ndio njia pekee. Haya ulongolongo hii haitupeleki popote. Kwa hiyo tuna kitu cha msingi, kujipanga upya. Tufanye mabadiliko ya msingi kwenye nchi yetu, ndio tuzungumze chaguzi. Vinginevyo itakuwa sio mambo yale yale, kwa sababu kusema yale yale manake hakutakuwa na, kutakuwa na mabadiliko Na mabadiliko haya yatakuwa mabaya sana kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu. Hivi mnafikiri kama bandari zimekwenda, viwanja vya ndege vimekwenda, hifadhi za wanyama pori, misitu zinakwenda, madini yalishaenda zamani, tutabaki na nini? Nyie mtabaki na nini na wajukuu zenu na watoto wenu? Hela ya kufanya mambo ya msingi hamna. Hela ya kuhonga makanisa na viongozi wa kidini iko kwa mabilioni. Mmefanya hesabu ya pesa ambazo Samia amezitoa makanisani kati ya mwaka jana mwaka huu? Zinapita zaidi ya shilingi bilioni 1 za Samia. Jiulize anazipata wapi? Anazipata wapi? Mliwahi kumuona Nyerere akihonga makanisani? Au Mwinyi? Au Mkapa? Au hata Kikwete? Magufuli sijui, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa napigania uhai, sijui.
Kuna changisha ya sadaka kanisani.
Naambiwa Magufuli alikuwa anachangisha sadaka kanisani. Huyu mama askofu akinyanyuka hivi anapigwa rungu la milioni 150. Padre akitoka huko anapigwa na milioni 50. Akitoka huko anapigwa na milioni 100. Zaidi ya bilioni. Mnafikiri hizo hela ni za nani? Na kwa nini zinatapanywa hivi? Hiyo sio rushwa ni nini waheshimiwa? Rais anazitoa wapi? Au mnafikiri kama alivyokuwa anafikiria Magufuli kwamba hela yote ya nchi hii ni ya kwake? Ndivyo anavyofikiria. Sasa fikiria, wanauza bandari kwa wageni, wameuza kiwanja cha ndege cha Kia, vijiji vyote vya upande wa pili wa nani, upande wa Kia ule vyote vimebomolewa. Halafu ukizungumza askofu ana milioni 100 amezibwa mdomo. Na viongozi wa kisiasa vile vile. Kuna hela chafu nyingi sana. Mnafahamu au nakosea? Kuna hela chafu nyingi sana kwenye siasa zetu. Hii haitatupeleka popote. Hali itakuwa mbaya zaidi. Ili hali isiwe mbaya, tunahitaji kujipanga upya. Huu wa mwaka huu umekwisha kaka. Tukapiganie hao hao watakaobaki hao. Lakini Samia keshamaliza maneno. Na yule mkwe wake aliyesema ana kifua kipana. Si alisema hivyo?
Ndio.
Amempa Mohamed Mchengerwa mkwe wake kwa sababu ana kifua kipana.
Ndio hiki sasa.
Mama zangu wa Kinyaturu ukimwambia aseme kwamba mkwe wake ana kifua kipana, mama mkwe. Lakini amesema. Sasa tunashughulikiwa na hao wenye vifua vipana. Tujipange upya. Turudi kwenye hoja za msingi. Katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume huru, demokrasia, haki. Haki. Tumenyamaza sana. Ukimya wetu una mwangwi mkuu. Ukimya wetu una mwangwi mkuu. Tumenyamaza sana kwenye mambo ya msingi na kwenye mambo ya hovyo haya.
Nini? Kwa nini? Huu ukimya ni wa nini? Tunamwogopa nani? Nani huyo ambaye tunaogopa tukisema atachukia? Kusema mambo ya maana kama haya, kuchafuliwa uchaguzi. Huu ukimya unamsaidia nani? Kama hatuwezi kuzungumzia haya, tutazungumzia yepi? Kwa hiyo waheshimiwa waandishi wa habari, kama na yeye ana ya kwake azungumze, halafu tutawakaribisha kuuliza maswali.
Kwa maneno na hotuba nzuri sana ambayo imevunja ukimya wa muda mrefu ambao tulikuwa tukiushangaa sisi kama wafuasi wenu wa kisiasa. Mimi nafasi mbili hapa. Nafasi kwanza kama nafasi ya askofu mwanamapinduzi, kama kiongozi wa dini, na hiyo nitasema, lakini pia na nafasi pia ya msemaji mkuu wa kamati ya TAMISEMI kupitia Bunge la Wananchi. Majina nimetambulishwa Maximilian Machumu Kadutu, nawakilisha Mheshimiwa Spika ambaye ni Mheshimiwa Susan Lyimo, Spika wa Bunge letu la Wananchi. Kwenye mambo haya TAMISEMI tumesema sana na tutaendelea kusema sana, hasa kwenye eneo zima la mchakato mzima kuanzia mwanzo unavyoendelea, natupa nafasi kutabiri utakavyoelekea huko mwishoni. Utungaji wa kanuni zenyewe zimetungwa kiujanja ujanja sana, na aliyetoa kanuni hizi kiukweli ni mwana CCM, mbunge wa Rufiji Mheshimiwa Mchengerwa. Hatutegemei tukapata kitu chema kutoka kwa mtu ambaye si halali kusimamia uchaguzi kama huo katika mazingira ya vyama vingi vya siasa. Makanuni yakaenda, tukayapokea, tukayasoma, yana mapungufu mengi. Ikaja mchakato mzima wa uandikishaji kwa mujibu wa kanuni zao hizi hizi. Madudu tumeyasema sana, yale ya kuandikisha majina hewa, kuandikisha wanafunzi wa chini ya umri wa miaka 18, kuandikisha marehemu, watu kujiandikisha mara mbili mbili. Lakini wakaenda mbali zaidi, walikuwa wanaandikisha mara ya mwisho, wanaweka majina labda mara ya mwisho, kwa sababu tulikuwa na mawakala wetu majina 1500, wanakuja kubandika majina 2500, wameongeza ziada ya majina 1000. Na ushahidi wa kituo kimoja pale Kibaha mjini, kituo cha maili 1B, waliandika majina 1500 kubandika 2500. Na alipobandikwa wasiwe tumia karatasi gani? Yalibandikwa asubuhi, jioni majina yamefutika yote. Sijajua ni wino au ni karatasi, mtawekaje mapingamizi namna hiyo? Tukaendelea tukasema ng'ombe alivyoanguka ndivyo atakavyochinjwa. Nini kitokea? Tumeingia kwenye zoezi la kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni zenyewe. Zoezi lilikuwa na ujanja ujanja mwingi mno. Mara waseme kuchukua fomu siku moja tarehe 1, mara ongeza tarehe 1 mpaka tarehe 7, mara sema basi tarehe 26 mpaka tarehe 1. Kwa mujibu wa kanuni sema tarehe siku 26 kabla ya uchaguzi. Likaanza zoezi la kuchukua fomu. Zoezi hili limedhihirisha hawako tayari kwa ajili ya uchaguzi. Hawako tayari kwa ajili ya uchaguzi.
Tuliwaza kwamba waliongeza majina wanafunzi kwamba labda wataruhusu mchakato uendelee kwenda mbele, watu wachukue fomu, watu wateuliwe, halafu waje waibe kura siku ya uchaguzi kutumia majina haya. Sasa kwa kuwaengua watu, maana hata majina hana kazi yoyote. Sasa sisi kama wabunge wa wananchi ambao tunategemea mchakato huu wa muhimu wa serikali za mtaa kwenda mwakani kwenye udiwani, ubunge na urais, tunataka kusema kwamba huu kwa ushahidi wa mwanzo na unaendelea sasa hivi, huu sio uchaguzi, huu ni uchafuzi. Na wasiwahadae wa Tanzania kuambia uchaguzi huu. Hakuna uchaguzi katikati ya mazingira ambayo sio sawa kwa vyama vya upinzani na vyama vingine vya na chama tawala. Sababu za kuengua zile zile waliongelewa hao wengine hawa, ndio sababu wengine wameandika hivyo. Ukiangalia fomu, mtu ameanguliwa kwa sababu amesema kazi yake kumpatia kipato ni mjasiriamali, kaenguliwa, sio kazi. Angalia fomu ya CCM, sababu hiyo hiyo kateuliwa. Wanasema mtu hajajaza fomu kamilifu, imejaa yote vizuri kabisa. Kuna watu wa CCM na ushahidi nao hawajajaza fomu vizuri wala hawajasaini, wanasingizia mihuri. Mihuri haijaelezea vizuri, haionekani vizuri. Tuna ushahidi wa muhuri kule Tarime umeandikwa Chacha cha Mapinduzi na mtu kateuliwa. Chacha ndio kitu gani? Sasa mambo kama haya ni upendeleo wa hali ya juu na uchafuzi wa uchaguzi. Mbele kuna kampeni, mbele kuna kupiga kura na kuna kutangazwa. Watendaji hawa wanawaingua majina ya watu, watamtangaza nani? Sasa si tulisubiri maelekezo ya chama ili tuchukue hatua kwa ajili ya hali inayoendelea sasa hivi, na kwa maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Lissu tunarudi kwa mpambano mpya. Hatutakubali kwa mezani tena. Tutaipigania katiba, tutapigania tume huru ya uchaguzi na kuondoa hawa ambao wameonyesha dalili mapema kwamba hawana jambo la kufanya mwakani. Kwa hiyo mimi niungane na chama kwamba sasa mapambano yamefunguliwa rasmi. Tutafanya kazi ya kupiga kampeni kwa wale ambao wamechaguliwa, wameteuliwa kwa ajili ya kuhakikisha angalau hao masalia tunawapata. Na hiyo tunafanya kwa sababu hata tugundue uovu mwingine mwingi zaidi. Hatutasusia uchaguzi safari hii. Tutakwenda hata na mgombea hata mmoja, tutakwenda mpaka mwisho. Tugundue watafanya nini wakati wa kampeni, watafanya nini siku ya uchaguzi, watafanya nini akishinda wa kwetu. Tuwe na mambo ya kuambia sasa Watanzania, lakini pia mataifa mengi ambayo yanaangalia hali ya kidemokrasia kwenye nchi yetu. Naomba nimalizie hili kama mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Mimi naweza kusema kati ya watumishi wa Mungu ambao mheshimiwa ameongelea hapa walikuwa wanapewa milioni 100, milioni 50, mimi simo. Mheshimiwa, mimi siyapewa.
Watakusikia, watakuletea.
Nadhani wanafahamu. Unajua na wenyewe wanawapelekea watu wanawajua. Hawa wanaweza kupewa. Wanafahamu kwamba huyu anahongeka au haongeki, si ndio hivyo? Mimi ni kati ya watu ambao haongeki. Anayehongeka unamjua mapema. Anajifanya kuwa chawa chawa, anabweteka bweteka, anashangilia shangilia katikati ya maovu. Haongei chochote cha maana. Hujamsikia mtu ameongea juu ya bandari, utategemea ataongea uchaguzi. Hakuongea juu ya Masai, utategemea ataongea jambo hili. Hakuongea juu ya misitu yetu ilivyouzwa, ataongea jambo hili. Hakuongea juu ya Kia, ataongea jambo hili. Wanajulikana wa kuhonga. Mimi ni kati ya maaskofu ambao wakiona A wanasema A. Kwa sababu sisi tumeitwa kwa ajili ya kutenda haki na kuwalinda wafuasi wetu wa kiimani.
Mimi kwenye swala la bandari nilisema swala la Wamasai tuenda Mheshimiwa Lissu tukaa barabarani kama nakumbuka vizuri, kwa pigana Wamasai wa Ngorongoro. Kwa hata kwa hiyo hawezi kunihonga. Kwa kifupi niseme tu kwamba naomba Watanzania wawasikize watumishi wa Mungu ambao wanasema kweli. Naweza kuwataja wachache. Askofu Bagonza na Father Kitime, Askofu Kitima amekuwa akiyasema mambo haya kwa wazi. Lakini pia Askofu Emmaus Mwamakula na maaskofu wengine wengi ambao siwezi kutaja kwa majina, hawa wanaweza kutuongoza na kutusaidia, kutupa mwanga kama viongozi wa dini wasiokuwa machawa, wasiohongeka. Na tuwasikilize. Mapambano haya si kwa chetu vyama vya siasa peke yake, ni mapambano ya maisha ya wananchi. Mheshimiwa Lissu amesema hapo juu ya rasilimali zetu, ikiuzwa bandari ya uzo ya Chadema ni bandari ya Tanganyika. Kwa lazima tukubali sisi kama watumishi wa Mungu tuyaseme ya ukweli, tujiaminishe kwa watu, kuambia jamani, tukiwaambia kuna kwenda mbinguni mtuamini, kama nilivyowaambia kuna mabaya haya na mazuri haya. Na mimi nataka niseme kama Magufuli aliruhusu mamlaka tokea mwaka 2019 na mwaka 2020, yakaendelea mambo hayo, tukanyamaza kwa shangilia. Mungu aliingilia kati. Maaskofu tumeanza kuomba yale yaliyotokea sasa ya 2019 yakiendelea, tutamuomba Mungu afanye jambo lake. Jambo gani? Usiniulize. Lakini Mungu anapenda watu wake, hapendi dhuluma, hapendi dhambi, hapendi uovu juu ya nchi. Na mambo haya wasifikiri kwamba wako juu ya binadamu wanafanya kama watu wasiofaa. Binadamu wameumbwa na Mungu, wamewekwa Tanganyika kwa makusudi. Ukijaribu kuwatesa kwa sababu una jeshi, una magereza, una polisi, una wasiojulikana, Mungu anaweza kufanya jambo la kushangaza na ukajua Mungu yuko juu ya yote. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Karibu Mheshimiwa.
Mwenyekiti, una maneno?